Muona kule? Nime majumba. Nimekuja.
Ndio.
Ngabla kwenye ibo hapa.
Naliona libwa.
Nimekuja. Nikaruka pale kwenye mto pale.
Nakaona.
Nikaja mpaka hapa.
Yaani ndugu yangu wewe sasa afadhali ya kwako sasa. Unajua mimi nimepita wapi? Nimeingia kwa Msogola kule ndani ndani kule. Nikatoka pale ndugu yangu nikaenda Kariakoo pale kwa maduka ya jumla jumla pale. Kaingia ndani ndani hivi. Nikamtafuta kwenye kona zote pale. Nikasema labda ndugu yangu hataka kusafiri, nikaingia Ubungo. Ubungo pale nikatoka ndugu yangu sijamuona. Nikaingia Kigamboni pale baharini katikati pale. Pale nikazama ndani ndani hivi ndugu yangu. Nilipozama ndani ndani hivi nikakutana na lisamaki kubwa hivi ndugu yangu lina mdomo hivi. Pale nikaliuliza, vipi ndugu yangu umenionea ndugu yangu hapa na kitambaa shingoni hapa? Akaniambia sijamuona. Ndugu yangu alivyoniambia sijamuona pale, nikampa tano. Nilipompa tano ndugu yangu nikaondoka. Nilipoondoka nikasema ngoja nirudi polini huku nikutane na wewe huku nijua kama umempata.
Yaani mimi hapa nilipo. Yaani jasho yote iangalie. Yaani kila sana pangusa jasho, kitambaa kimeloa, yaani nazunguka, nimepanda milima, nikashuka bondeni, nikaja, nikazunguka, sijaona kitu. Bali nakutana na vichaka. Basi.
Yaani ndugu yangu mimi nakwambia, ni bora tu mtu ukafa, ukisha kufa unaenda kupumzika kuliko kuwa na matatizo kama haya.
Kweli.
Sikilizeni nyinyi wanadamu. Binadamu hata kama ukifa huwezi kukimbia matatizo. Kwa maana utatumika kama mzimu. Mzimu. Kutatua matatizo ya kifamilia. Wananitafuta alafu wananikimbia. Jinga hawa. Ngoja nishuke zangu mimi.
Mimi Isaac hebu nisubiri. Naongea na nani? Kidumulo huyu namjua mimi. Ndugu yangu naona kamsala kanatufuatafuata.
Ah we. Hapana, ogopa.
Ndugu yangu sasa. Kamzimu wako kanatutafuta au wamefanya makosa?
Shija eh. Shija eh, Kidumu nisubirieni mimi ndugu yenu bwana eh. Wewe Kidumu.
Unasikia?
Kidumu.
Eh.
Shija.
Kwani mto wenyewe ni mkubwa basi, hata maji sio mengi, ila mamba tu ndio wengi.
Hello. Naitwa Uncle Hans. You, me, naitwa Frank John.
Maji yenyewe machache.
Yes.
Ya Money Honest hapa.
Alright. Tupo huku kichakani kwa ajili ya kuandaa short clip ambaye ni comedy moja matata sana, ni matukio ambayo yanatokea japokuwa watu hawajui. Watu siku zote wanaishi, lakini wanaishi kwenye utani mwingi sana pasipo kujijua kwamba utani huo hujapelekea jambo ambalo si zuri. Lakini pia utani unafurahisha maisha ya mtu, unamfanya mtu kuwa happy, unamfanya mtu kufurahi pia, yani kifupi.
I can't feel no